Bongo, nyumbani kwanza.
Kila ifikapo tarehe 12 mwezi Septemba, wananchi wa eneo hili hutakiwa kujifungia ndani, mume na mke, mpenzi na mpenzi, na shughuli ni moja tu, kwenda kupeana mimba.
Bwana.
Siku hii ni maalum kabisa kitaifa nchini humu na ni mapumziko kwa wananchi wote ili kupisha watu kupata muda kwenda kutafuta watoto. Hivyo shughuli nyingi husimama ili kupisha jambo hili, na kwa serikali kutambua shughuli hii ni pevu kwelikweli, basi wananchi hukumbushwa kuhakikisha kwamba wamepata vizuri msosi, yani wamekula na kushiba haswa, ili isitokee lalamiko lolote lile kwa kutoperform vizuri kwa watumbuizaji hawa wakiwa chumbani.
Bwana.
Naye baba wa familia hutakiwa kuhakikisha kwamba amenunua mahitaji yote ya kifamilia na ameweka ndani, yani friji imejaa, ili isije katokea mke akapata kisingizio cha kutaka kutoka. Mamsapu, tulia ndani tutimize andiko. Na kwa wale ambao wana watoto, basi hutakiwa kuwapeleka watoto hao kwa bibi au babu zao nje ya mji kidogo, ili isije katokea usumbufu wakati wa jambo.
Bwana.
Na kwa wale ambao watafanikiwa kupeana ujauzito siku hii, basi serikali itawapatia tuzo na donge nono na kutangazwa kama mashujaa wa nchi. Yaani ni kama vile familia imebeba kombe la dunia la uzazi. Zawadi hizi za serikali kwenda kwa watu ambao watafanikiwa kupeana ujauzito siku hii hutolewa miezi 9 baadaye. Hii ni kwa kuangalia wale ambao wamepata watoto Juni 12 kila mwaka. Ukipiga mahesabu Juni 12 inakuwa ni exactly miezi 9 imetimia tangu ile siku ya tendo la kitaifa ambalo serikali imetenga, yaani Septemba 12.
Bwana.
Kimsingi hili limekuwa likifanyika hapa nchini Urusi kwa miaka mingi hivi sasa, na hili lilikuja na kuanza mwaka 2006 rasmi baada ya rais wa Urusi kutangaza kuwepo kwa janga la dharura nchini humo la kupungua kwa idadi ya watu na kuamua kutoa motisha mbalimbali kwa wananchi wake ili wazaliane zaidi, na moja motisha hiyo ikawa ni hii ya kuitenga tarehe 12 Septemba kama siku ya kupeana mimba kwa wananchi wake. Ingawa siku hii ilikuwa ishaanza kufanya kazi katika jimbo lake la Ulyanovsk, jimbo ambalo motisha hii lilifanya na kuwachangamsha pia wananchi na kupata idadi kubwa ya watu. Safari yako kwenda Urusi ni lini? Tafadhali nipitie hapa ST Bongo, twende tukapeane motisha za kuchangamshana Septemba 12.
Bwana. What?
ST Bongo, nyumbani kwanza.